Limelikithiri hapa Mombasa County. Tatizo hilo la utumiaji wa heroin hapa Coast sana sana limelikithiri hapa Mombasa County. Kwa hivyo lazima ndio tumekuja leo tuangalie mikakati gani kama serikali na washikadau tunaweza tukasaidia hilo janga ambalo tuko nalo. Kwa hivyo kwa ufupi, Mombasa County ukilinganisha na the other counties za pwani, kulingana na utafiti ambao tumefanya, hata utumiaji wa bangi pia uko juu. Utumiaji pia wa zile tunaweza prescription drugs, zile dawa ambazo wanazitumia bila ruhusa za daktari pia uko juu. Utumiaji wa aina ya tobacco ama tobacco products pia iko juu Mombasa County. Of course pombe hapa pwani Kilifi County ndio iko mstari wa mbele katika utumiaji wa pombe. Na sana sana hii inaletwa kwa sababu ya ile pombe ya kienyeji ya mnazi. That is why unapata Kilifi County iko mbele katika utumiaji wa pombe. But of course Mombasa County also inakuwa ni namba 2 katika hizi county hizi za pwani. Kulingana na utafiti ambao tulifanya, tulipata kwamba hata kuna mtoto ambaye alikuwa na miaka 10 ameshaanza kutumia mihadarati. Kwa hivyo nikisema kwamba hili ni janga ambalo lazima tunataka washikadau wote, si wakati wa kunyoshiana kidole. Kwa mfano sasa hivi tumeona kwamba mashule kuna matatizo, kuanzia shule za msingi mpaka shule za mpaka colleges.
Serikali imechukua hatua kubwa sana, imeweza kupeana NYS project yote kubadilishwa iwe rehabilitation. Hii ni mara ya kwanza Kenya mzima kuwa kutakuwa na model ambao ni ya kiserikali ambayo inaongozwa na serikali, na pia wameifungua, imekuwa na multi agency support ambao iko ndani yake private public partnership ambao wanahusiana vikaribu sana. Civil society tumepewa mstari wa mbele na tuko katika decision making ya ile program ambayo yafanywa pale.
First thing is lazima hizi methadone centers ziwe open na ziwe katika the areas ambazo kwamba watu ambao wenye kuathirika wako. And I'm hoping that the current teams that are working katika program hii will be able to support us on this. We will support by means of subsidizing rehabilitation costs, by means of ensuring ya kwa ndani ya hizi rehab centers kuwe na counselors, kuwe na therapists, kuwe na watu ambao kwamba ni medics, so that they can be able to provide the treatment. Zile halfway centers ambao kwamba ziko, and I'm hoping that Mewa equally will open another halfway center. Ikiwa kuna moja iko Likoni, moja iko huku, those halfway centers as well ziwe converted and have a unit for methadone as well. Hii program hii isambae katika Mombasa nzima, ili wale ambao kwamba ni key population waweze kuambiwa jinsi ya kujinasua ni kuwa na an income of your own. Tuwasomeshe, tuwaregeshe katika madarasa, tuwasomeshe, tuwaregeshe katika mambo ambayo kwamba yatakuwa ni wenye kuwapatia mapato, sio kila siku kushika mtu.